Kuzungumzia, lakini mimi leo naenda kulala usingizi vizuri kwa sababu matarajio yangu yamefikiwa.
Ukiwa umeridhika nafsi. Okay.
Kwa hiyo nashukuru sana.
President, sawa. President, michuano ya CECAFA msimu huu, zile timu zenye mvuto zaidi Tanzania hazijashiriki kwa sababu ambazo wao waliziainisha na kila mtu anafahamu. Inazungumzwa sana na wadau wa michezo kwamba kuna namna ambayo michuano ya CECAFA imekosa mvuto kwa namna fulani ukizingatia na michuano ambayo imepita kwa msimu uliopita. Kama rais wa CECAFA ambayo leo ulishuhudia ufunguzi, una kipi cha kuzungumza kuhusu hili?
Kwanza niwaambie, anayesema mashindano ya CECAFA amekosa mvuto, kuna wengine hapa hamjaona mashindano ya CECAFA. Hamjawahi kuona mashindano ya CECAFA, na sio kwamba hayana mvuto. Mashindano haya hayajachezwa zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo nia yetu sisi imekuwa kuyarudisha. Na ndio maana nimewambia leo nitalala usingizi mzuri kwa sababu azima yangu ya kuyarudisha haya mashindano imetimia. Na nia ya haya mashindano ni kucheza kwa ajili kuzisaidia timu zetu ziweze kuwa na pre-season ambayo itawapunguzia gharama. Wao ni kufika hapa, hawajui malazi, hawajui chakula, hawajui usafiri, na watapata mechi za ushindani. Ni mabingwa wanaowakilisha nchi zao kwenye mashindano ya CAF, mashindano ya shirikisho na mashindano ya klabu bingwa. Kwa mfano mechi za leo, timu ya Sudani ambayo imecheza Alwadi ilimecheza na JKU, inawakilisha shirikisho, JKU Championship. Leo hapa timu ya Somali Championship, Coastal Union shirikisho. Kwa hiyo tunawapa nafasi ya kufanya hivyo, na hivyo hivyo na timu nyingine mtazianalyze nyinyi wenyewe. Sasa kusema amekosa mvuto, sijui nani aliona ya CECAFA akasema leo amekosa mvuto. Mimi siwezi kuzungumzia ambaye hakushiriki. Mimi nataka mabingwa, nataka timu zinazoshirikisha ambazo zimekubali kushiriki, tunashiriki nazo, lakini niwaambie kabisa haya ni mashindano makubwa na ni mashindano muhimu. Yawe na mvuto yasiwe na mvuto, ni mashindano muhimu kwa zoni yangu mimi kama rais wa CECAFA kuhakikisha kwamba nazipa timu zangu mashindano haya. Na mashindano haya nimeanza, yameshaanza hivi na kila siku yatakuwa makubwa zaidi.
Sawa sawa.
Kuna mtu kaitwa leo, kuna siku ataitika hajaitwa.
Ataitika mwenyewe.
Ameitwa leo hajaitika, atakuja itika hajaitwa.
Ataitika mwenyewe bila kuitwa. Nani huyo sasa?
Sijui. Nazungumza hivyo. Mjue mashindano anacheza klabu bingwa tu. Sasa kumpata klabu bingwa ni mmoja.
No.
Mengine ni criteria na description ya kamati ya utendaji ya CECAFA. Sasa wale waliosoma Cuba wataelewa. Asanteni sana.
President.
President, tumeona watu ni wengi, mashabiki wamejitokeza. Nini neno lako kwa mashabiki ambao wamejitokeza leo, watu wakuone?
Shukuru, lakini niwaambie waendelee kujitokeza kwenye mashindano haya, na sasa hivi kuna mechi zinaanza, zimeshaanza tayari dakika ya 9 kule Chamazi. Kwa hiyo watakaofanikiwa kuona hapa sawa. Haya mashindano ndio yameanza hivyo.
Mechi kuchezwa hapa mpaka Ijumaa. Kwa nini kuna gap kubwa na mechi zinahamia Chamazi na si tena hapa?
Hapa grupu moja ndio linacheza. Kwa hiyo wamepumzika leo na kesho. Wanacheza tena siku ya Ijumaa. Hii ni mashindano ya timu za watu wazima. Kawaida unapochezesha watu wazima yatakiwa angalau wapumzishe sio chini ya siku 2. Kwa hiyo watapumzika siku 2 na timu zote zitakuwa vivyo na gepo la siku 2, lakini bado tutamaliza tarehe 21.